Kwa jina naitwa Chesi Masanja, ni mkazi wa Yombo Dovya, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nakuja tena kwa mara nyingine, ndugu zangu wa Tanzania, naomba msaada. Mimi ninasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa moyo, tatizo ambalo lilinianza mapema mwaka huu tarehe 26 mwezi wa pili. Nikapata matibabu ya awali kwenye hospitali mbalimbali. Baadaye nikapewa rufaa kwenda Muhimbili ambapo nililazwa kuanzia tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2023. Nimekaa hospitali kwa muda wa siku 10. Nilipokuwa kwa hospitali, baada ya vipimo ikagundulika kwamba kuna mishipa miwili katika moyo imeziba. Hicho kipimo ambacho nilifanya cath lab kiligharimu kama shilingi milioni 2, na pamoja na matibabu na kukaa pale hospitali kwa muda wa kama siku 10 ambazo zilinigharimu kama milioni takriban kama milioni 5. Sasa baada ya kufanya kile kipimo cha cath lab, hiyo coronary artery angioplasty, imegundulika kwamba mishipa miwili imeziba. Mmoja umeziba kwa 100% na mwingine umeziba kwa 90%. Ambayo daktari anasema kwamba kadri tunavyoendelea kuchelewa kuizibua inatakiwa kupandikiza mishipa mingine au kuzibuliwa. Lakini kwa sababu ule mwingine umeshaziba kabisa, daktari anashauri kwamba kunahitajika upasuaji wa kupandikiza mishipa mingine hiyo miwili ili kufanya replacement ya hiyo mishipa iliyoziba. Operation ambayo itagharimu takriban milioni 11,500,000 pamoja na kumalazi pamoja na dawa kwa hesabu ambazo nimepewa pale Muhimbili itafika milioni 15. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi sasa hivi, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa ni la dharura, nimeshatumia kwa muda mrefu, nimeshatumia gharama kubwa kufanya matibabu. Sasa hivi nahitaji, narudi tena kwa Tanzania mnisaidie, naomba msaada, mchango wenu wa hali na mali ili niweze kufanyisha huo upasuaji haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwa mujibu wa daktari, kadri ninavyoendelea kuchelewa, huo mshipa mwingine ambao umebakia 10% unaweza kaziba pia, kwa sababu ndio unapeleka oxygen, hewa ya oxygen na damu kwenye moyo. Sasa hivi upande wa kushoto huku mnakuwa hakuna ufanisi kwa sababu.